للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil karim wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'du. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumekutana katika kipindi chetu cha Al-Bayyinat cha tafsiri ya Qur'an al-Karim, kipindi ambacho kimebeba idadi ya wanazuoni ambao wamebobea katika elimu ya sheria, na biidhnillahi taala tutaendelea katika Sura Al-Maida kuanzia kwenye aya ya 95 biidhnillahi taala katika siku yetu ya leo. Mashekhe, inawakaribisha kwenye kipindi chetu kama kawaida yetu, na biidhnillahi taala tutaanza kwenye aya ya 95 ambayo ni ya ayyuhalladhina amanu la taqtulu sayda wa antum hurum. Ndugu yangu mtazamaji, biidhnillahi taala katika aya za leo tuliishia katika baadhi ya aya ambazo zilikuwa zimekuja kama utangulizi kwamba Allah aliposema ya ayyuhalladhina amanu la yabluwannakumullahu bishay'in minas sayd, kwamba Allah atakupeni mtihani, atakuonjeni kwa kitu katika vile viwindwa ambao viwindwa vyenyewe vinakimbia katika masiku mengine, lakini katika siku zile ambazo mnakwenda haji au mnakwenda umra, mkiingia katika maeneo ya haram, kwamba tanaluhu aidikum, mnaweza mkawakamata kwa mikono, warimahukum, na mikuki yenu, au kwa kuwapiga hata mishale, yani wako karibu yani. Liya'lam Allahu man yakhafu bilghaibi, Allah kafanya hivyo kwamba mtihani wale wanyama hawakimbii, ili apate kuwajua wale ambao watamhofu Allah japo kwamba hawamuoni. Tuliishia hapa katika hizi aya, faman i'tada ba'da dhalika falahu adhabun alim. Leo biidhnillahi ta'ala tunazungumzia hizi aya ambazo zimekuja kuzungumzia viwindwa pamoja na khilafu za wanawazuoni wengi kama tulivyokuwa tumegusa kwenye kipindi kilichopita kwamba je, ni wale wanaoliwa wasioliwa au vipi, lakini wale ilmu inda Allah tutajitahidi kwa kadri inavyowezekana, mtazamaji tumpe sura ya sheria zaidi na kuweza kumtoa kwenye akwali za khilafu tofauti za kifiqh. Mimi kabla ya kukaribisha mashekhe, sababu ya kushuka hizi aya pamoja na kauli za wanachuoni katika sababu nzuri, wanasema kwamba ilikuwa ni ile umra ya Mtume wa Mwenyezi Mungu ya qadha, ambayo inaonekana Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam anatoka zake Madina na kwenda zake Makka kwenda kufanya umra, na ikatokea ndani ya safari wapo ambao waliokuwa wanataka kuwinda, sababu wengine ni hobi yao wanapenda, na wakapiga mpaka baadhi ya wanyama, zikaja zikashuka hizi aya kuwaambia kwamba wale ambao wanaelekea kwenye viwanja vya umra kwa ajili ya haji au umra wakielekea Makka, basi wasiingie kwenye kuwinda, kwa sababu inawatoa kwenye malengo, lakini pia ni mtihani Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa waja wake. Biidhnillah taala nafikiri tudondoe tafsiri ya ijmali, maana ijmali ya juu, alafu tuanze kuingia katika baadhi ya aqwali za wanazuoni katika kupembua baadhi ya sheria ambazo zimekuja. Naam.
Pia katika mahdhurati.
Naomba tuanze na shekhe, tupe tafsiri ya aya moja ambayo tulikuwa nayo ya 95, maana ijmali, alafu tuingie katika naam.
Mufradati. Ya ayuha, bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao walioamini, la taqtulu saida wa antum hurumun, msiue viwindwa hali ya kuwa mko katika ihram, yani mko tayari mshaingia kwenye ibada ima ya umra au ya hija. Wa man qatalahu minkum, na yoyote atakayemuua katika nyinyi mutaammidan, kwa makusudi, fajazauhu mithla ma qatala minan ni'am, malipo yake ni kama vile alivyo atakavyokuwa ameua katika nyama hoa. Yani kwamba lau kama amemuua paa au funo, aangaliwa katika hawa wanyama ambao wanaoishi na mwanadamu anafanana na mnyama gani. Kama ni mbuzi, basi atabidi alipe mbuzi au kondoo. Kwa kawaida ni kwamba atalipa mnyama mwenye miguu minne, na kama ni mkubwa ambaye afanana na ng'ombe, basi itabidi atoe fidia ambaye ni mfano wake wa yule aliyemuua. Hiyo wawindaji wanajua.
Naam.
Pengine kwa kwetu amemwinda akaua.
Sheikh, samahani, tuingie katika maana ijmali afu ndio mtazamaji apate maana ya juu alafu.
Sawa.
Naam. Yahkum bihi dhawa adlin minkum.
Allah anahukumu kwa hilo wale ambao ni waadilifu miongoni mwenu nyinyi. Hadiyan baligha alkaaba, iwe ni kichinjwa atakao kichukua hicho ambacho ni badali kukifikisha kwenye alkaaba, au kafaratun, au wafanye kafara taamu miskin, kuwalisha maskini, au adlu dhalika, au inaofanana na hilo la kuwalisha maskini, ikiwa hana cha kulisha maskini au hakuwalisha maskini, siyaman, yani afunge, liyadhuka wabala amri, ili apate onja ile shida ya lile jambo lake alilofanya. Maana yake pale alipoua, sasa ile wabala ni kusema punishment, adhabu yake au malipo yake ya hilo alilofanya. Kisha asema afallahu amma salaf, amesamehe Allah kwa hayo yaliyopita, maana hawakujua. Wa man aada, na atakayerudia, fayantakimu Allahu minhu, Allah naye atamchukulia malipizo. Wallahu azizun dhuntiqam, Allah ni mwenye enzi na mwenye malipizo.
Ahsant. Naam. Sheikh Ali Nassor, pamoja na maana ya ijmali ya aya ambayo tumeichukua aya 95 ina maelezo mengi sana ya wanawazuoni hapa.
Tafsiri au ijmali?
Ha?
Tafsiri.
Ahsant. Naam.
Naam. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Aya hii kama ilivyotangulia kutolewa tafsiri na shekhe wetu Sheikh Ali Ibn Zubair, inaungana na aya zilizotangulia
Naam.
ambazo inazungumziwa viwindwa, lakini hapa nyongeza ambayo iliyopo kwa nyuma tuliona uharamu na ubaya wa kuwinda mtu akiwa katika haji au katika umra au akiwa katika ihram. Hii imekuja kusisitiza hapa kwamba mtu atakayefanya hivyo, kwa sababu imekuja makatazo la taktulu saida antum hurum. Sasa imekuja kutoa sheria ya Kiislamu inasemaje kwa yule mtu ambaye ameua mnyama au amewinda kiwindwa akiwa katika ihram. Na taban imezungumzia katika hali ya mtu ambaye anaifanya makusudi, ingawa wanazuoni wana maneno mengi, mazungumzo mengi kuhusiana na hilo, na kama waliosema tujaribu kuzungumza kile ambacho kila Mtazamaji wetu atakielewa vizuri kwamba mtu ambaye atakayeua mnyama akiwa katika ihram, akiwa katika ibada ya umra au ibada ya hija, basi sheria ya Kiislamu imeweka kwamba nini afanye kwa kufanya kosa hilo ambalo Sheikh Tabani aliwahi kuhusia katika matamshi ya kisheria inaitwa mahdhur, jambo ambalo ni la muda taban, muda fulani tu, kwamba huyu kwa vile yupo katika ihram haruhusiwi kukata kucha, haruhusiwi kunyoa nywele zake, haruhusiwi kujipaka manukato. Katika ambayo haruhusiwi pia ni kuwinda. Na kama ulivyogusa, kuna watu wana hobi, mapenzi ya kuwinda. Kwa hiyo sasa ikitokea mtu akafanya hivyo makusudi, basi sheria inamtaka atoe kafara, atoe fidia kwa kule kuwinda kwake. Kiwindwa hichi ambacho amekiwinda, iwe ni paa au mnyama yote yule ambaye amemwinda, fidia yake anatakiwa atoe mfano wa kile alichokiwinda katika wanyama ambao wa kawaida hawa, kama vile mbuzi, ng'ombe,
Shekhe mwenyewe waita wanyama hoa.
wa wanyama hoho. Naam, sawa sawa. Sasa
Alhayawanatu alalifa.
ukiangalia hapa Allah amesema yahkumu bihi dawa adlin minkum, yule mtu ambaye anakadiria huyu mnyama huyu ambaye anayetolewa fidia, basi wanatakiwa wawe watu wale wenye uadilifu katika nyinyi. Maanake sio mimi mwenyewe nilofanya lile kosa ndiye ninayeweza kukadiria. Ingawa baadhi ya wanazuoni wamelizungumza hilo pia kwamba hawa dhawa adli anaweza pia akawa na yeye mwenyewe wa kwanza, alafu akawa na mtu mwingine wa pili, wakawa wamekusanyika pamoja, anasema sasa mimi nimeua paa, je, nitoe nini katika fidia yake?
Akatafuta mwingine
Inakuwa nini? Mbuzi, kondoo, labda mnyama gani, ndama sijui au nini mfano wake. Sasa anayefanya hivi ni watu wawili wenye uadilifu, waadilifu ndio wanafanya hivyo. Hii pia tukiangalia taban, aya imekwenda mbali zaidi kwamba hata eneo la kutekeleza hii fidia imetajwa kwamba lazima iwe pale katika Al-Kaaba, kwa maana kwamba iwe Maka na ile naam, ndani ya haram.
haramu yake.
Alafu kile kinachotolewa faidike wale ambao maskini waliopo katika mji ule wa Maka, maskini walio katika ule mji wa Maka. Na akiwa amekosa hicho kinachofanana, imekuja hapa au kafara taamu masakini, au atoe kafara ambayo inakuwa ni kuwalishiza maskini. Na hapa wanazuoni wanazungumza, yawezekana taban ikawa mbadala wa kile alichokiua katika viwindwa, inawezekana ikawa ni kima chake ambacho kinakadiriwa kwa thamani ile, thamani yake ile ananunua chakula, kile chakula anakigawa kwa maskini wale ambao waliokuwa katika mji wa Makka. Au pia jambo lingine, adlu dhalika siyama, kwamba afunge sawa na lile kosa alilofanya. Na hapa sasa ndo wanasema kama akiwa mnyama mdogo anakadiriwa siku za kufunga ni mfano siku 3, kama akiwa mnyama mkubwa kidogo siku 7 labda, kama akiwa mnyama mkubwa zaidi siku 10. Alafu baadaye wanasema yawezekana ikiwa mnyama labda kama kosa alilofanya ni kubwa zaidi, basi inakadiriwa tu ni kima chake wastani ni kiasi gani, basi anatoa fidia kulingana na thamani ya kile yule mnyama ambaye aliyemuua.
Sungura siku ngapi?
Na hapo sasa ndo unaona kwamba wanazuoni wanazungumza mengi, lakini kikubwa ambacho mimi nakiona ambacho labda ni katika vitu muhimu vya kuzungumza kwamba ukizungumza sheria ya Kiislamu imegusa kila sehemu.
Na hii ni uzuri wa sheria hii.
Uzuri wa sheria ya Kiislamu kila kitu, na imekibainisha vizuri sana. Ninafurahi kwamba wakati Wetu ambaye alikuwa anatufundisha fiqh al-Islami.
Sheikh, hapa kidogo na nukta sija nikaisahau, tusimame hapo kidogo.
Naam, naam, naam.
Kuna kisa zama za utawala wa Umar al-Khattab, alitokea bwana mmoja kaua sungura akiwa amekusudia kufanya ibada ya haji. Akaja kwa Umar al-Khattab akamwambia, Amir al-Mu'minin, mimi nimeua sungura, anatakiwa kufanya nini? Umar al-Khattab akamwita Abdurrahman bin Auf ili kwamba wajadili atoe mnyama gani katika wanyama hoa.
Na
Basi katika ule mjadala ulipokwenda mpaka mwisho, yule akaambiwa atoe mnyama fulani, yakaishi. Aondoka na mwenzake akasema, jambo dogo mpaka imekuwa nitie mtu bwana. Amesahau kwamba Mwenyezi Mungu amesema dhawa adli minkum, kwamba wawe
Adili.
wawili.
waadilifu wawili. Sasa Umar Khattab akaambiwa, akamwambia njoo, unasoma Qur'an? Sema sijasoma. Unajua nilomuita? Asema pia simjui. Ambia wallahi, ingekuwa kimoja wapo akijua ningekupiga. Sisi ilikuwa hii hawezi kuhukumu mtu mmoja, kwa sababu Allah kataja dhawa adli minkum, wawe wawili, hata kama ni kiongozi wa umma, lakini lazima kwa niite mtu mwingine, na yule nilomuita ni mtu kabashiriwa pepo. Naomba tuchukue mapumziko mafupi, tarudi katika nukta yako ya mwalimu wa fiqh huyo.
Fadhal, fadhal. Sasa.
Ndugu yangu mtazamaji, tuchukue mapumziko mafupi kisha tutarudi insha Allah taala.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Mujaddada uhayika bi tahiyya islamia al-khalida, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, kama ni mara ya mwanzo nafungua runinga yako, kipindi ambacho kipo hewani ni Albayinat, kikiwa na idadi ya mashekhe, na tulikwenda mapumziko mafupi na sasa hivi tumerudi, tupo tuna jadili au tunazitolea sheria aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Sura Al-Maida aya ya 95. Na ilikuwa mzungumzaji wetu ni Sheikh Ali Nassor, na naomba mudakhala ndio tumwachie mufti hapa.
Chai. Ni kweli. Tumalizie tu kipengele hichi kwamba ukiona vitu kama hivi vinafafanuliwa katika sheria ya Kiislamu, vitu ambavyo mtu afikirii kabisa kama vingetajwa kwa ufafanuzi huu. Mwalimu wetu wa fiqh alituambia hakuna fiqh katika haya madhehebu ya Maliki, Abu Hanifa, Al-Hanbali na Shafi'i yenye ufafanuzi wa vipengele vidogo vidogo hata vile vya chini kabisa vya fiqh kama fiqh ya Shafi'i, kama fiqh ya Imam Shafi'i.
Ahsante. Nitakaorudi hapo hapo. Hata haya pia amezungumza Sheikh Albani rahmatullah alayhi.
Sheikh Albani, mashallah.
Albani amezungumza, asema katika, aliulizwa kuhusu madhhabi, akasema madhhabu ambao yako vizuri hasa, pamoja yeye ni Hanbali, lakini alizungumza madhhabu, alafu ndo akaeka madhhabu ya Imam Ahmad.
Naam, naam, naam.
Hata katika walioandika sana vitabu watu wa Shafi'i wameandika kwenye fununi tofauti kwa ufafanuzi sana.
Ni kweli. Ni kweli.
Asante wallahi. Sasa hii pia mimi inakuwa ni fikra. Kuna baadhi ya watu unapotaja kwamba hii qala Shafi, anaona kama vile amesema mtu ambaye hayupo katika manhaji nzuri, yani mpaka imeonekana Imam Shafi baadhi ya binadamu labda inawezekana kuna baadhi ya vitu inawezekana havikuenda sawa, na hakuna madhehebu ambayo utasema kwamba yani kila mmoja akakusudia khair, lakini inawezekana binadamu labda kuna baadhi ya kadhia au baadhi ya kipengele alikwenda ambavyo inakuwa sivyo. Ndio imekuwa hasa katika kipindi chetu na sisi ambao tumetawanyika tukaenda baadhi ya maeneo mbalimbali. Samia Sheikh Umu Lahadha, mimi naupenda kuzungumza sana.
Tayeb.
Huyu kaenda huko amesoma madhhabi ya Ahmad bin Hanbal, huyu ametoka huko amekwenda kusoma madhhabu al-Maliki, huyu ameenda, akija takriban wengi pale, na humu mwetu madhehebu makubwa ni madhhabu ya Kishafi. Sasa hata wakati tunagombana na baadhi ya watu kwa sababu hawa ni Shafi na wewe unakuja na kitu kingine ambacho kipi, na ukitajua Shafi na kama vile si ametoka.
Mm. Hana maana.
Asante,
Mm. Mm.
Sio hivyo, aifanya kama dini ni madhehebu moja tu.
Mm.
madhehebu moja. Asante rai.
Ana taasubi kwenye madhhabu. Sasa kwenye masala haya Imamu Shafi rahmatullahi alayhi, kwenye mlingano wa hawa wanyama, yeye amekwenda pia, inategemea atakavyoona yule mwadilifu akisie namna gani, almuhimu fidia itoke ile mithilia,
Mm. Bila si lazima iwe mnyama.
ile mithlia, ile mfano wa yule mnyama wale pale, huyu ni saizi yake ni nani?
Ndio, ndio. Mm.
Si fajazau mithlu ma qatala minan ni'am, kama kiasi ya vile.
Naam.
Kwa mfano mbuni, ameua mbuni, je, mfano ni nini? Mbuni ukubwa wake mfano wake ni ndama au ng'ombe mdogo.
Kweli
Usiona, yeye amefanya ufafanuzi zaidi, na aliyekwenda mbali mpaka una wasiwasi huyu mwana falsafa ambaye ni faqihi Ibn Rushdi asema hajaona madhehebu ambayo yamekaa yana nini eh?
Ibn Rushd al-Maliki, naye ni Maliki huyo, naye pia ni Maliki.
Ibn Rashid Malik.
Ibn Rushd al-Maliki.
Amesema Imamu Shafi yani madhehebu yake
Anasema hivi huyo Ibn Rushd ambaye anamsifu Imam Shafi, yeye ni Maliki.
Ushaona bwana. Sasa katika mdakhala huu nilikuwa nataka niseme pamoja na haya ambayo yanatolewa fidia, lakini kuna vilivyoruhusiwa viuliwe kwa hadithi ambayo imeswi khamsun yuqtalna fi hilli wal haram,
Al-Haram.
Fawasiq.
isije min alfawasiq, isije ikaja kwamba do Maka la yunaffaru saiduhu.
Mm.
Ha? Kuna hukumu za Maka na wewe ni muhrim, hakikurupushwi, manake kule sio kukiwinda tu, hata kukikurupusha. Umenielewa? Kukurupusha
Mm.
Maarufu
Kistua hivi kakimbia.
kustua,
kukishtua.
Ah.
nimekurupushwa mimi. Wewe nataka uchukue tu kusombogoana, kukurupushwa.
Mm.
Nasikia
Kukurupushwa pia haitakiwi.
inaitwa yunafar saiduhu wala yukhtala khula, si ni hukumu hizi?
Wala yunafar saidu. Mm. Mm. Naam, naam, naam.
Sasa labda akaona kwamba amemuona nyoka, amemuona panya,
Mm.
Qalbul aqur.
kalbu al-aqur, mbwa muuma watu,
Alhidaa.
Hida.
walhida,
Bas.
mshasikia bwana Kama utasema ni mwewe wa ghurabul abqa, yule kunguru mwenye kibato.
Walghurab alabqa swali.
Ushaona bwana Hawa wanauliwa, manake wale ni mafasik, ni mafisadi. Na panya, hata panya buku pia auliwa kwa sababu ni mfisadi.
Mm. Mm.
Sasa kwa sababu kumetajwa wanyama, asije akafikia muhrim akaogopa. Leo utamuona nyoka useme mimi ni muhrim.
Sifai na mimi nadhani Sheikh afu hata
Wacha hivyo, hata mtu ambaye ni adui, kwa sababu kule
man dakhalahu kana amina
Man dakhalahu kana amin.
ile aya inasema waman yurid bilhadi bidhulmin nudhiqhu min
Dhiko.
nudhiquhu min adhabin alim,
adhabin ghalidh, katika surati al-Hajj, kwamba anayetaka kufanya uovu kwa sababu ya dhulma tutampa adhabu kali.
Mm. Mm.
Ukasema yule afanya uovu kwa hiyo tumwache. Haya ni mambo ambayo yameruhusiwa. Fa in qataluukum fihi faqtuluhum, wakiwapiga vita basi msiangalie haramu. Kwa hiyo tujue kwamba hao ambao ni wanyama wana fidia kwa sababu mmeua, lakini kuna wengine hakuna fidia,
bali unapata thawabu
bali unapata thawabu kwa sababu mkiwa katika hili hamko kwenye haramu, mko halali ya kufanya jambo lolote, na hata mkiwa ni haramu kufanya jambo jingine, basi hawa wanaruhusiwa kuuliwa. Hivyo pia ni vitu vya msingi wajue kwamba panya ni fasidi, kunguru mwenye bato, sijui nyoka, nge, al-aqrab, ushasikia, walkalbu al-aquru, na mbwa ambaye anayeuma watu, sijui ana kichaa au ana tabia mbaya.
na
Mm.
Na mimi nadhani inawezekana Imam Shafi rahmatullah alayhi hii hadithi Labda itakuwa kaijengea hoja sana, sababu katika rai yake anaona kwamba ni wale wanaoliwa tu, sio kwamba saidi yoyote. Unaona? Yani katika mtazamo wake anaona kwamba
Ma yukalu lahmu kasema,
Mayuka lahmu.
na hii takriban ukiangalia ina wajhatu nadhari mzuri sana yani.
yani mkizungu
Kwa sababu ndo malengo ya kuwinda. Mtu anawinda ili ale, mtu awindi tu akaua mnyama ambaye hananiwi, haliwi yani.
Wawinda.
Kwa nini yani? Ana sababu.
Jade, hapa kuna je, mtu ambaye
na yustantaju pia kumuua mnyama ambaye ni adui ni halali.
naam.
Kumuua katika haram, kuna mnyama ni adui, haliwi lakini ni adui.
Ni adui na.
Sasa ameingia chui au sio?
Simba mfano.
Ameingia simba, ameingia mnyama mfano wake wewe atakudhuru, au sivyo? Kimeingia kinguchiro chataka kikukate maneno gani, itabidi umpige tu.
Ngochiro akija huwa ingia ndani ya nguo yule.
Najua mimi ndio nikwambia nataka afanyeje.
Allahu Akbar.
Akikupata hiyo sehemu huna maneno tena.
Sheikh anajua hamjui Ngochiro mpaka mshereheshe. Sheikh hamjui Ngochiro.
Kuna kijinyama kiko shamba, ukikiona ni kijanja hivi charuka pa, alafu chasimama akiliwi.
Akiliwi. Akiliwi. Ah, ndio nishakifahamu.
Wengine kuna anayefanana naye hata ukimpiga gongo wamuona atembea, chaitwa kinyegere.
Subhanallah.
Asante.
Umenielewa?
Zaid, kuna nukta hapa ambayo hii aya sijui tuifanyie kipindi kimoja kipindi, sababu kuna baadhi ya ahkamu za sheria nyingi hapa na natamani angalau tuweze kuzigusa. Kuna nukta ambayo imetajwa
Sheikh, umempenda sana Imamu Shafi, maana umeingiza nukta mpaka watu ingiza kwenye fiqh.
wallahi kweli, unajua vijana wa sasa hapo
Hata aliyebuni fani, ushasikia yule nani ya Humeidi au nani asema sisi ilikuwa hatujui an-nasikh wal mansukh hata sahabna Shafi'i, nasikh wa mansukh vile vile katika hadithi.
Shafi.
Na ukiangalia usulul fiqh yeye ndiye aliyebuni.
Usul fiqh. Sawa.
Na
Mashallah.
Kitabu chake cha Risala kinatoa picha kabisa yani.
ingawa ni uslubu muakkad, sio mtu tu hivi hivi ajitia.
Kweli.
Anaweza akasoma.
Hiyo kweli.
Hakuna wengi wanaoweza sasa hivi kusomesha risala, ila amebaki shekhe mmoja tu, Allah ampe nguvu na maisha, yeye anaweza akakisomesha vizuri.
Mashallah, mashallah.
Shekhe wetu Sheikh Muharram Juma Doga.
Allah, naam.
Alhamdulillah.
Na
Allah yahfadhu.
Naam.
Allah amzidishie na afya njema.
Ampe siha njema na ampe mwisho mwema.
Amin.
Hapa katika baadhi ya wamanada, ameshaua, ashatoa kafara, karudia kufanya lile tukio. Hapa kuna baadhi ya rai kwamba atarudia kutoa kafara, lakini kuna rai sema hivi, Mwenyezi Mungu ashasema waman ada fayantaqimu Allahu bihi.
Atajua vya kumfanya yani.
Huyu yani anapokuwa ameshaua, mshamwambia kafara.
Hebu waambie intiqam maana yake nini? Maana yake kumlipiza. Watu wengine wasema yantakimu Allahu kwamba atamwadhibu tu. Ni adhabu ya kumlipiza aliyoyafanya.
Tamlipiza. Mashaallah.
Huyu bwana amenifanyia intiqam katika majambo, kwenye lugha ya Kiarabu intakama minhu, sio kwamba yeye alianza.
Kamlipizia kisasi baada ya kuwa amefanyiwa jambo fulani.
Aweza kuwa si kisasi, kisasi kinasimamishwa na watu ulul amri, lakini intikamu ni wewe tu. Huyu hivi alivyonitia ngumi na mimi namtia nayo. Sasa Allah yeye si kwamba akuletea kisasi afanywe hivi, yeye atajua jambo ambalo atakulipiza nalo kwa vile ulivyofanya.
Allah. Kwa leo basi ni kwamba kuna baadhi ya akwali wanasema wanachuoni pia kuna hali ya kumhoji yule aliyeua kwamba hii ni mara yako ya kwanza au umeshaua tayari ukatoa kafara. Kwa maana kama itakuwa ashafanya mara ya kwanza akatoa kafara, mara ya pili sema aya inamsimamia huyu, wabidi umwache na Mwenyezi Mungu. Wa man aada fayantaqimu Allahu bihi.
Na pia aulizwa ala ilmin au ala jahli. Kuna watu wengine ujinga, yani
Asante.
Hajui au kutokujua.
amefanya hivi kwa kujua, kwa makusudi au kwa ujinga. Maana kuna watu wengine ujinga humuondoki mara moja, afanya alafu akajiwa na jahala nyingine, na
Au pia wakati mwingine mtu anaweza kuwa piga kitu fulani afu mnyama akapita, hayo pia inaweza kujitokeza.
hiyo itaitwa amdu khata.
Kwa hiyo inakuwa tofauti kabisa.
Amekusudia kupiga kitu lakini ikakosea ikapiga chingine.
Ikampia. Nafikiri jamani tu muda umetukimbia, tumwage Ndugu yetu mtazamaji, biidhnillahi taala tutakuja kuendelea kwenye aya ya 96 inshallah ya kuzungumzia masala mengine. Ndugu yangu mtazamaji, tumefikia tamati wa kipindi chetu na biidhnillahi taala tutakuja kukutana kwenye kipindi kingine ambacho kinazungumzia sasa ni upande wa baharini. Biidhnillahi taala usiache kufuatilia, utaweza kufaidika na mengi. Dumtum ala khair wa barakallahu fikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.